Somo letu linaitwa maombi ya urejesho, na hapa tunakwenda kwenye kipengele cha urejesho wa uchumi, urejesho wa baraka, urejesho wa ustawi, urejesho wa afya, urejesho wa kupona. Kila kitu ambacho unataka urejeshewe lazima kisimame kwenye msingi wa neno la Mungu. Kwa sababu hiyo, msingi wa neno la Mungu tunaoanza nao leo, ninakwenda kufundisha habari ya sheria ya ongezeko. Mungu anataka uongezeke. Unaongezeka namna gani? Kuna sheria ya ongezeko. Sheria ya ongezeko ndiyo tunayokwenda kuiangalia katika somo letu la urejesho wa kiuchumi. Twende kitabu cha Wafalme wa Pili kwanza. Wafalme wa Pili sura ya 8 mstari wa kwanza hadi ule wa 6. Alafu taongeza na Mwanzo 13 mstari wa kwanza hadi wa 6. Basi Elisha alikuwa amemwambia yule mwanamke ambaye alimfufulia mwanae, akasema, ondoka ukaende wewe na jamaa yako, ukae hali ya kigeni utakakoweza kukaa, kwa sababu Bwana ameita njaa, naye itakuja juu ya nchi muda wa miaka 7. Akaondoka yule mwanamke akafanya kama alivyosema mtu wa Mungu. Akaenda yeye na jamaa yake akakaa katika nchi ya Wafilisti miaka 7. Ikaa miaka 7 ilipoisha, yule mwanamke akarudi kutoka nchi ya Wafilisti, akatokea amlilie mfalme kwa ajili ya nyumba yake na shamba lake. Basi mfalme alikuwa akizungumza na Gehazi mtumishi wa mtu wa Mungu akinena, uniambie na kusihi mambo makuu yote aliyoyafanya Elisha. Ikawa alipokuwa katika kumwambia mfalme jinsi ambavyo alivyomfufua mtu aliyekufa, tazama, huyo mwanamke aliyemfufulia mwanae alimlilia mfalme kwa ajili ya nyumba yake na shamba lake. Gehazi akasema, bwana wangu mfalme, huyo ndiye mwanamke, huyo ndiye mwanaye ambaye Elisha alimfufua. Na mfalme alipomuuliza yule mwanamke, yeye akamweleza. Basi mfalme akamtolea akida, akasema, mrudishie yote aliyokuwa nayo, mrudishie yote, mrejeshee yote aliyokuwa nayo na mapato yote ya shamba lake tangu siku ile aliposafiri hata leo. Watu wote tuseme amina. Twende Mwanzo sura ya 13. Mwanzo sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 6. Biblia inasema Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli, mahali pale palipokuwepo na hema yake ya kwanza kati ya Betheli na Ai. Hapo ndipo palipokuwa na madhabahu aliyoifanya hapo kwanza, naye Abraham akaliita jina la Bwana hapo. Na Lutu aliyesafiri pamoja na Abraham, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema, na ile nchi haikuwatosha ili wakae pamoja, maana mali zao zilikuwa nyingi hata wasiweze kukaa Pamoja, inua mikono yako juu miwili. Baba, katika jina la Yesu, wewe ndiye Baba na Bwana wa uzima. Wako watu leo wamekuja kwako ambao Bwana mashamba yao na nyumba zao vilichukuliwa. Wako watu Bwana ambao mali zao na uchumi wao ulichukuliwa. Wako watu Bwana ambao familia zao na ndoa zao zimechukuliwa. Wako watu Bwana ambao afya zao na ustawi wao umechukuliwa. Baba, nakusihi ndani mwa ibada hii ukarejeshe baraka juu ya watu hawa. Yote yaliyochukuliwa kwenye ndoa ukayarejeshe. Yote yaliyochukuliwa katika elimu ukayarejeshe. Yote yaliyochukuliwa katika huduma ukayarejeshe. Yote yaliyochukuliwa katika uchumi ukayarejeshe. Bwana, rejesha juu ya watu hawa kama ulivyorejesha kwa huyu mwanamke Mshunami. Na jioni ya leo rejeshea baba, rejeshea mama, kila mmoja anayetaka umrejeshee Bwana, mrejeshee yote pamoja na mapato yake yote. Asiwepo mtu mwenye njaa, asiwepo mtu aliye mgonjwa, asiwepo mtu akufa kufa, asiwepo mtu akuzaa mapoza. Wote na waweka kwako Bwana, warejeshe na wainue. Ni katika jina la Yesu, watu wote tuseme amen. Ongeza makofi ya shangwe na vigelegele. Utapiga makofi ni sehemu ya ibada. Ongeza makofi ya shangwe na vigelegele kwa Kristo Yesu. Tunapoendelea na somo la urejesho, yako mambo ya msingi lazima tuyazingatie na lazima tuyaelewe. Habari hapa tuliposoma, Biblia inaeleza habari za Elisha. Elisha ni nabii. Anamwambia huyu mwanamke kwamba kuna miaka 7 ya njaa. Miaka 7 ya njaa. Miaka 7 ya njaa inakuja juu ya nchi. Akamwambia sasa ondoka, nenda mahali popote ukajihifadhi wewe na jamaa yako, usije ukafa na njaa. Biblia inaeleza huyu mama akaondoka, akaenda mpaka nchi ya Wafilisti. Biblia inasema akakaa huko. Lengo la kwenda huko alikuwa anaikwepa njaa. Biblia inasema baada ya miaka 7 yule mama akarudi. Kitabu cha Mithali sura ya 10 mstari wa 3. Biblia inasema Bwana hataiacha nafsi ya mwenye haki ife na njaa. Kama unalielewa andiko hilo, linasema hivi: Bwana hataiacha nafsi ya mwenye haki ife na njaa. Ningekuwa wewe ningesema amina. Kama ni muovu nyamaza, lakini kama ni mwenye haki sema amina kwa jina la Yesu. Biblia inasema Mithali 10 mstari wa 3, Bwana hataiacha nafsi ya mwenye haki ife na njaa.
Maana yake we ambaye umeamua kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Bwana anasema nafsi yako na uzao wako haitakufa na njaa. Pokea baraka na ustawi wa juu yako. Anayenielewa aseme amina yenye nguvu. Elisha anamwambia mama, ondoka, kuna njaa, usije ukafa. Bwana akamwongoza huyo mwanamke akaenda katika nchi ya Wafilisti. Biblia inasema baada ya miaka 7 yule mama akarudi katika taifa lake. Alipofika mahali pale akakuta nyumba yake imechukuliwa. Alipofika mahali pale akakuta shamba lake limechukuliwa. Ndipo akachukua hatua ya kwenda kwa mfalme. Ninaweka msingi wa somo. Anakwenda kwa mfalme, kwenda kumwambia mfalme apate kumrejeshea. Biblia inasema akafika kwa mfalme, ashukuriwe Mungu, mahali pale akamkuta Gehazi. Gehazi akawa anaeleza habari za matendo makuu ambayo Mungu ameyatenda kupitia Elisha. Mojawapo ya matendo makuu aliyoyatenda Gehazi aliyokuwa anaeleza yalitendwa kile kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 4 kuanzia mstari wa 8. Utazikuta habari za huyo mwanamke, jinsi ambavyo alifufuliwa mwanae. Mfalme aliposikia na huyu mwanamke alikuwa yuko mbele yake, ndipo hapa tunapopata somo la urejesho. Mfalme akamwambia mama, mama akamweleza yote yale ambayo Bwana amemtendea. Ndipo mfalme akatoa agizo, akamwambia akida, akasema mrudishie yote aliyokuwa nayo. Biblia inasema akasema mrudishie yote aliyokuwa nayo. Nami nataka jioni ya leo Baba amenituma urudishiwe yote uliyokuwa nayo, yaliyoliwa, yaliyochukuliwa, yaliyomezwa, yaliyoibiwa. Bwana anasema leo tukurudishie yote uliyokuwa nayo. Pokea baraka yako, pokea ustawi wako, pokea heshima yako, pokea cheo chako. Chochote kilichochukuliwa leo kinarudishwa. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Mfalme akasema mrudishie yote aliyokuwa nayo. Maana yake kuna maisha yalikuwepo sasa hayapo. Inawezekana ulikuwa na ndoa sasa haipo, ulikuwa na biashara sasa haipo, ulikuwa na mtaji sasa haupo, ulikuwa na cheo sasa hakipo, ulikuwa na afya njema sasa haipo. Leo ninatangaza ni siku yako ya kurudishiwa yote uliyokuwa nayo, ni ya kurudishiwa yote uliyokuwa nayo. Anayeamini aseme amina. Anayerejesha sio baba yako bali ni Baba wa mbinguni. Sema amina kwa jina la Yesu. Huhitaji kikao cha wajomba, huhitaji kikao cha shangazi. Yuko Bwana amesema kwenye ibada ya leo tunakwenda kurejeshewa yote. Nami nitarejeshewa yote, wewe utarejeshewa yote, mtoto wako atarejeshewa yote, yale uliyokuwa nayo, yaliyomezwa, yaliyoliwa, yaliyochukuliwa, yaliyofishwa. Bwana anasema leo tukurejeshe yote. Pokea yote mama, pokea yote kaka, pokea yote kijana, yale uliyokuwa nayo, yaliyochukuliwa kwa ila, yaliyochukuliwa na wachawi. Bwana leo anasema hata kurejeshea yote. Chapa makofi ya heshima kwa Mungu. Yeye ndiye Bwana wa urejesho, yeye ndiye Bwana wa urejesho. Akamwambia akida, akida ni askari, yule mwenye cheo akaamuliwa. Nami nataka nikutie moyo, wataamuliwa watu, watakuja kwako sasa. Wataamuliwa maakida, watakuja kwako sasa. Hataamuliwa bosi wako, hata Kupandisha cheo, hataamuliwa mke wako, hata kuheshimu kwenye ndoa, hataamuliwa mme wako, hata kupigia saruti tangu leo, hataamuliwa baba yako, hata kuheshimu sasa. Bwana anasema akaamriwa akida. Wako watu wataamuliwa, hata kama ni wachawi wataamuliwa leo, hata kama ni waganga wataamuliwa leo, waliokushikilia wataamuliwa leo, iwe ni kuzimu itaamuliwa leo, yawe ni majini yataamuliwa leo, iwe ni mizimu itaamuliwa leo. Ukiona aliyenyamaza tingisha kidogo, nasema iwe ni kuzimu itaamuliwa leo, iwe ni pepo la chuma ulete litaamuliwa leo. Bwana anasema akaamriwa akida, akamwambia kamrudishie yote. Kumbe akida alichukua, kumbe wachawi walichukua. Mika 5:12 Bwana anasema hatakatilia mbali wale waliochukua mali zako, wale waliochukua afya yako, wale waliochukua uzao wako, leo wameamriwa watarudisha yote. Pokea yote mama, ya shambani pokea, ya kwenye biashara pokea, ya kwenye elimu pokea, ya kwenye afya pokea, urudishiwe yote. Huu ni wakati wa furaha, huu ni wakati wa urejesho, huu ni wakati wa kuinuliwa kwako. Hapana uganga, hapana uchawi, utarudishiwa yote. Yule akida akapiga saruti, anamwendea mama akasema, mama twende, imeshaamuliwa, sina ujanja tena. Sikiliza nikueleze, leo waganga na wachawi watapiga saruti, watapiga saruti. Imeamua mbingu, kikao kilishakaa kwamba urejeshewe yote. Nami kazi yangu ni moja, mama nakurejeshea, baba nakurejeshea, binti nakurejeshea, kijana nakurejeshea, narejesha kwako yote yaliyoondoka, sasa yanarejea, sasa yanarejea. Sema amina kwa jina la Yesu. Anaelewa sema amina yenye nguvu, sema amina yenye nguvu. Bwana akasema mrejeshe yote, rejesha nyumba yake, nyumba ya mama ikarejea. Akamwambia rejesha na shamba lake, shamba la mama likarejea. Sikiliza nikueleze, Bwana ameamuru leo utakuwa na nyumba nzuri, rejeshewa nyumba yako. Utakuwa na shamba zuri, pokea shamba lako. Akarejeshewa yule mama shamba lake. Na cha tatu akamwambia hata mapato yake yote. Kuna mapato yamechukuliwa, kuna mapato yamemezwa, kuna mapato hayapo. Ayubu 20:15 Biblia inasema amemeza mali naye ataitapika. Jioni ya leo, jioni ya leo akamwambia akida, rudisha na mapato yote, rudisha na mapato yote. Nasema rudishiwe mapato yako, nasema rudishiwe mapato yako. Narudia tena, rudishiwe mapato yako. Nasema rudishiwe mapato yako. Pokea mapato yako, pokea fedha yako, pokea dhahabu yako, pokea ulichonyang'anywa. Akasema umrudishie na mapato yake yote. Watu leo mnarudishiwa mapato. Ulikuwa upati, sasa utapata. Ulikuwa upati, sasa unakwenda kupata. Kwenye biashara yako utapata, kwenye biashara yako utapata. Nasema kwenye biashara yako utapata. Nasema kwenye biashara yako utapata. Kwenye biashara yako utapata. Kwenye kilimo chako utapata. Kazini utapata, ofisini utapata, popote utakapokwenda, iwe magharibi, iwe mashariki, mapato yako yote yamerudishwa. Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa. Nasema mapato yako, akasema mrudishie, nami nakurudishia, hakuna atakayezuia. Naiambia kaskazini, naiambia magharibi, naiambia mashariki, isizuie juu yako, isizuie juu yako. Nasema isizuie juu yako. Waliokuzuia leo wanaanguka kwa ajili yako, leo wanaanguka kwa ajili yako, leo wanaanguka kwa ajili yako. Kama unaelewa sema amina. Kama unaelewa sema amina. Kama unaelewa sema amina. Wako wakuzuiao. Biblia inasema Wakorintho wa kwanza sura ile ya 16 na ule mstari wa 9, nimefunguliwa mlango tena mkubwa sana, tena wa kufaa sana, lakini wako wengi wanipingao. Dada unapingwa, mama unapingwa, kijana unapingwa, lakini jioni ya leo wakupingao wataanguka mbele yako, wataanguka mbele yako, wataanguka mbele yako, watakuwa kitu kisichokuwa. Anaelewa sema amina. Namuona Bwana yupo katikati yetu, ninamuona Yesu Ameshuka sasa ili akurejeshe, ili akuinue mama. Hautaendelea kulia. Yuko Yesu katikati yetu, yuko Yesu anatembea, yuko Yesu anaponya, yuko Yesu anauisha. Unarejeshewa. Piga kelele urejeshewe. Inua mikono yako, piga makofi ya heshima. Urejeshewe mama, urejeshewe dada, ulichopokonywa. Kuna mtu alipokonywa ndoa, pokea ndoa yako. Kuna mtu alipokonywa cheo, pokea cheo chako. Kuna mtu alipokonywa heshima, pokea heshima yako. Bwana anarejesha, arejeshe vyote. Nami narejesha vyote. Katika ndoa rejeshewa, katika uchumi rejeshewa, katika biashara rejeshewa. Anayeamini aseme amina. Yuko mtu alipokonywa ufaulu wake, pokea ufaulu wako, pokea ufaulu wako. Walipokonywa ufaulu kwenye masomo yako, leo vinarejea. Rimba sairabo, rimba sairabo. Mimi ninahubiri, sipotezi muda na mtu aliyelala. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu. Nasema sema amina kwa jina la Yesu. Wewe sema amina. Sema amina pale. Sema amina pale. Sema amina pale kwa jina la Yesu Kristo. Urejeshewe vyote. Urejeshewe vyote. Urejeshewe vyote. Nasema urejeshewe vyote. Watake wastake, leo wanarejesha by power, by force. Wanarejesha vyote. Wanarejesha vyote. Wanarejesha vyote. Wanarejesha vyote. Wanarejesha, wanarejesha, wanarejesha. Iwe ndoa yako inarejea, cheo chako kinarejea, kazi yako inarejea, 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 inarejea. Urejeshewe vyote, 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 vyote vinarejea, vyote vinarejea, vyote vinarejea, vyote vinarejea, vyote vinarejeshwa, vyote vinarejeshwa, vyote vinarejeshwa. Urejeshewe vyote, urejeshewe vyote, urejeshewe vyote, urejeshewe vyote, urejeshewe vyote, urejeshewe vyote. Inua mikono yako, urejeshewe vyote, urejeshewe vyote, urejeshewe vyote, urejeshewe vyote, urejeshewe vyote. Bado narejeshewa, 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 bado narejeshewa. Inua mikono yako, unarejeshewa vyote, unarejeshewa vyote ulivyopokonywa, ulivyonyang'anywa, ulivyonyang'anywa, ulivyonyang'anywa. Unarejeshewa vyote, unarejeshewa vyote, unarejeshewa vyote. Inua mikono yako, unarejeshewa vyote, unarejeshewa vyote, unarejeshewa vyote, unarejeshewa vyote. Inua mikono yako. Hii ni operation. Inua mikono yako, inua mikono yako. Si kazi yako, si kazi yako, si kazi yako. Urejeshewe vyote. Pokea vyote, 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 pokea vyote ulivyonyang'anywa, ulivyonyang'anywa, ulivyonyang'anywa kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, inua mikono yako. Yuko mtu, yuko mtu kwenye ndoa yako, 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 umenyang'anywa, umenyang'anywa. Inua mikono. Bwana anasema leo unarejeshewa vyote. Haijalishi, haijalishi nani amekunyang'anya, nani amekunyang'anya, nani amekunyang'anya. Inua mikono yako, urejeshewe vyote katika ndoa, katika biashara, katika kazi. Unarejeshewa, mwachiache, unarejeshewa, unarejeshewa. Yakasema toka kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Inua mikono yako, inua mikono yako. Bwana amesema urejeshewe vyote katika ndoa yako, katika kazi yako, katika cheo chako. Piga kelele urejeshewe. Bwana akasema nafsi ya mwenye haki haitakufa njaa.
Kataa kufa njaa. Yuko mama pale ulinyang'anywa ndoa yako, yuko binti pale ulinyang'anywa ndoa yako, ulitakiwa umeolewa, sasa umenyang'anywa ndoa, sasa umenyang'anywa ndoa, sasa umenyang'anywa ndoa. Leo narejeshewa hiyo ndoa yako, hiyo karama yako, hicho kipawa chako kwa damu ya Yesu Kristo. Inua mikono. Bwana anasema urejeshewe vyote. Inua mikono yako, piga kelele. Bwana ataiacha nafsi ya mwenye haki ife na njaa, ife na njaa. Yesu yuko hapa, anarejesha vyote katika elimu yako, katika elimu yako. Elimu aliyoikamata, elimu aliyoizika, elimu aliyoifunga, sasa unarejeshewa katika elimu yako, katika elimu yako. Hautaferiferi. Sasa unakwenda kwa kichwa, sasa unakwenda kwa kichwa. Wache ache ubabe kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Operation, operation. Wahudumu hawatoshi, watu wamelala chini wengi mno. Kwa damu ya mwana kondoo. CGM ingia kazini kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Elimu iliyofungwa, hakuna mawasiliano katika ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako. Bwana amenituma nikurejeshee vyote. Yesu yuko hapa ili akurejeshee vyote. Inua mikono yako katika elimu yako, katika ndoa yako. Walichukua nyumba yako, walichukua kazi yako, walichukua cheo chako, walichukua ofisi yako. Inua mikono, kila mtu omba urejeshewe, omba urejeshewe, urejeshewe vyote, urejeshewe vyote, urejeshewe vyote, urejeshewe vyote, urejeshewe vyote, urejeshewe vyote, urejeshewe vyote.
Hakuna, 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 hakuna.
Inua mikono yako, ora makaira, urejeshewe vyote. Inua mikono, unarejeshewa vyote.
Wakatuziacha.
Hii ni operation. Endelea kushangaa, omba urejeshewe, omba urejeshewe, yakasa, urejeshewe vyote, urejeshewe vyote, urejeshewe vyote, urejeshewe vyote, urejeshewe vyote, urejeshewe vyote, urejeshewe vyote. Yule akida akaamriwa, yule akida arejeshe vyote. Inua mikono, namuona bibi yako pale kijijini anarejesha vyote, ndoa yake inarejea, wanapigwa sasa hao maakida. Bibi kijijini, acha ubabe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inua mikono yako, inua mikono yako. Yuko mtu pale kijijini, pale kijijini ulifungwa, yule ni akida. Raka saidaba, paza sauti yako, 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 paza sauti yako. Walikamata familia yako, familia yako, familia yako, walikamata mali zenu, walikamata pale kijijini. Inua mikono, watu wanafunguliwa. Inua mikono yako, kila mmoja simama, anza kurejesha, anza kurejesha. Roho ya uvivu isiwe ndani mwako, rejesha yote. Pray for God. Pray, omba sasa, omba sasa, anza kurejesha. Akamriwa akida, akamriwa akida, akamriwa akida. Paza sauti yako, akida ameamriwa. Simama kwa miguu yako, inua mikono yako. Bwana amenituma nikurejeshe vyote. Watu wanarejeshewa. Kamata kwenye ndoa, yuko mama, yuko baba, fedha yako, fedha yako ilichukuliwa. Para Ilala, para Ilala, para Ilala, para Ilala, wanapigwa. Inua mikono yako juu. Fedha yako, mali yako ilichukuliwa, sasa inarejeshwa yote, sasa inarejeshwa yote. Hii ni operation. Inua mikono yako pale nyuma, mama, unarejeshewa yote. Laiti ungehudhuria ibada hii, ungelifahamu Mungu wa urejesho ni Mungu wa namna gani. Watu wanapona, watu wanafunguliwa, watu wanarejeshewa yote. Inua mikono. Walikamatwa na majoka, joka ndio akida, anapigwa joka, anapigwa joka, anapigwa joka, joka la ukoo, joka la ukoo, joka la ukoo, joka la ukoo, haramakairaba, joka la ukoo. Endelea kuangalia watu ndio waliokuleta kwa jina la Yesu. Piga joka hilo, piga joka hilo, Piga majoka yao. Yule akida akaamriwa arudishe yote, yanarudi, yanarudi yaliyofichwa pale Kigoma, pale Rwanda, pale Burundi, yanafichwa, yanarudi sasa yaliyofichwa. Inua mikono yako, omba urejeshewe. Yuko mama, kizazi chako walikichukua, kizazi chako kilichukuliwa, huwezi kuzaa. Sasa narejesha hicho kizazi chako, hicho kizazi chako. Operation! Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako. Kizazi chako, kizazi chako, inua mikono. Yuko dada, yuko dada kule nyuma, yuko dada kule nyuma, ninakuona uliwekwa kwenye chungu, chungu cha ukoo, chungu cha ukoo, chungu cha ukoo, hauwezi kutoka, sasa kinapasuka. Inua mikono, pasua sasa, pasua makaburi, pasua makaburi, pasua makaburi, pasua makaburi, pasua makaburi, pasua makaburi, pasua makaburi. Unarejeshewa pale kwenye geti, getini, getini, katika jina la Yesu. Inua mikono yako, warejeshewe yote, warejeshewe yote pale getini kwako, pale getini kwako. Waliwafagia, walifagia wateja wako, walifagia biashara yako, walifagia kazi yako. Piga kelele, itika, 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 itika. Wewe Lucifer, wewe Lucifer, wewe Lucifer, ninakupiga. Achia vyote, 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 achia vyote.
Hatoki. Tunampeka huyu bwana, hamtaki.
Inua mikono, unarejeshewa yote, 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 yote yanarejea, yote yanarejea, yote yanarejea.
Hataki. Tunasema ondoa.
Inua mikono. Yuko mtu chini ya bahari, bahari na kutapika. Inaiona bahari ya Lindi, inaiona bahari ya Mtwara, inaiona bahari, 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 bahari. Inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono. Bahari naachia, bahari naachia, bahari naachia. Watu wanaibuliwa, watu wanaibuliwa, watu wanaibuliwa, watu wanaibuka, wanatolewa kwenye bahari. Walifichwa, walifichwa mama, walifichwa chini ya bahari. Unarejeshewa yote, unarejeshewa yote. Inua mikono. Bahari imepigwa, bahari imepigwa, wako bahari wanapigwa, wako majini wanapigwa. Inua mikono. Laiti ungelikuwa unaona kinachoendelea, ungelielewa Mungu yupo pale nyuma. Mwanamke mmoja umenyang'anywa ndoa yako, kwenye ndoto yako ulichukuliwa pete, ulichukuliwa pete, pete yako walichukua, pete yako walichukua. Inua mikono yako, ninarejesha sasa. Inua mikono. Yuko mwanamke, beba yule pale nyuma, ndoa yake inarejea, ndoa yake inarejea. Unarejeshewa yote, unarejeshewa yote. Oramasairabo, ondarabakairabo, indarabakairabo, ondarabakairabo. Inua mikono kanisa, inua mikono kanisa, inua mikono mtu wa Mungu, inua mikono mtu wa Mungu. Bwana akasema warejeshewe yote. Yuko mama unaumwa, wametupiwa polio, nakamata sasa, nakamata polio, nakamata polio, nakamata polio, nakamata polio, nakamata polio. Inua mikono, naona kifo, naona roho ya mauti. Inua mikono, naona roho ya mauti, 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 naona roho ya mauti. Inua mikono yako. Pale nyuma kuna mtu anatakiwa kufa, anatakiwa kufa. Toka roho ya mauti. Control, control. Toka roho ya mauti. Inua mikono. Yuko mtu, ninaliona jeneza lako, wamekuweka kwenye jeneza. Piga kelele jeneza. Kanisa, inua mikono, tulia. Inua mikono, tulia. Baba, sasa nakamata wewe roho ya mauti, umetumwa, umetumwa roho ya mauti. Yuko mtu namuona, naliona kaburi lako, kaburi. Piga kelele Ya mauti. Kama umedondoka usitoke huko mbele. Walikamata afya yako. Toka pepo mauti, achia. Wewe ni makata, piga kelele. Wewe ni makata, piga kelele. Piga kelele. Piga kelele. Piga kelele. Piga kelele. Naomba hapo ulipokaa chini. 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 Piga kelele makata. Piga kelele. Yuko mwingine, yuko mwingine, yuko mwingine. Hilo tumbo lako, hilo tumbo lako umelishwa, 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 umelishwa nyama za watu. Toka hiyo nyama, itika, fyatuka, acha. Pale pale tumbo lako naliona. Umelishwa vitu vya kufisha. Umelishwa uchawi. Umelishwa uganga. Kabla ya kurejeshewa, inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Leo ni siku ya kurejeshewa vyote. Kabla hujarejeshewa, yuko mtu amelala kitandani hapo ananisikia kupitia redio. Umepigwa hata sasa umelala. Magonjwa mazito yanakutesa. Toka wewe magonjwa, wewe polio, polio, polio. Namuona mwanamke ana paralyze. Una paralyze. Umeparalyze, una paralyze. Mkono wako wa kushoto umetupiwa chini. Inua mikono yako naita polio. Inua mikono yako naita polio. Inua mikono yako naita polio. Katika jina la Yesu. Nagusa polio, nagusa polio, nagusa polio, nagusa polio, nagusa polio, nagusa polio, nagusa polio. Pale polio. Pale polio. Kila ukibeba mimba watoto wanatoka. Watoto wanakufa. Umerimasa. Umelogwa sana. Umelogwa sana. Umelogwa sana. Ninaiona mimba wanaichukua, wanaiweka mgongoni. Wanaweka mgongoni. Wameweka watoto wako mgongoni. Inua mikono yako. Inua mikono yako. Ninanyosha mkono kwenye huo mgongo wako. Kwenye huo mgongo wako. Kwenye huo mgongo wako. Toka kibuyu, pasuka. Haya, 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 haya. Mimba zinazopotelea ndani ya tumbo zinatoka sasa, inatoka sasa, inatoka sasa. Hiyo mimba yako, hiyo mimba yako walioificha, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, ninaita sasa, ninaita, ninaita. Namuona mzee, mzee, namuona mzee. Kuna mtu umeshikiliwa na mzee, babu yako. Ninaona kiti chake, ninaona kiko mzee kikongwe ameshikilia maisha yako. Mwache aje, mwache aje. Kikongwe huyo, kwisha. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yuko mwingine pale umeshikiliwa na kikongwe. Inua mikono yako juu, piga kelele wewe pepo. Ulishikiliwa na babu yako tangu ulipozaliwa. Tangu ulipozaliwa wameshika uchumi wako, wameshika ndoa yako, wameshika familia yako, wameshika uzao wako. Huyo ni akida, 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 huyo ni akida. Inua mikono yako, napiga babu, napiga babu, napiga bibi walioshikiliwa na babu. Kila mtu inua mikono yako, piga mizimu sasa. Tunapiga mizimu, piga mizimu ya mababu, piga mizimu ya mababu. Kataa mizimu sasa, kataa mzimu sasa, kataa mzimu wa babu yako, Kataa mizimu, piga hiyo masare, piga sasa, piga sasa, piga sasa, piga sasa, piga sasa, piga sasa, pale Geita, piga sasa, pale Tarime, piga sasa, pale Gaira, piga sasa, piga sasa, ulikamatwa pale Gairo, piga mizimu yao, piga mizimu yao, piga mizimu yao, shoto kulia, kemea, piga sasa, piga sasa, bado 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 bado. Bwana akasema waachie vyote, waachie vyote, piga, waachie vyote, wanyang'anye vyote, wanyang'anye ndoa yako, wanyang'anye cheo chako, piga, piga, piga sasa, piga sasa, piga sasa, piga sasa, inua mikono, piga mama, piga dada, kwa jina la Yesu, wapige sasa, wapige sasa, wameamuliwa warudishe vyote, wanarudisha vyote, wanarudisha vyote vilivyochukuliwa, mali yako, cheo chako, nafsi yako iliyochukuliwa, inua mikono kwa damu ya mwana kondoo, rakasaka indarabaka, omba sasa, omba kwa nguvu, omba mtu, omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, ulichopelekwa, ulichonyang'anywa inarejeshwa. Napiga mauti, toka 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 mauti, ulikozikwa, toka mauti, ulikozikwa, toka mauti, ulikozikwa, toka mauti, ulikozikwa. Inua mikono, omba sasa kwa sauti yako, paza sauti, paza sauti. Ninaiona mizimu ya mababu zako, walitoa makafara, walitoa makafara, walitoa makafara kwenye familia yako, walitoa makafara kwenye ukoo wako. Inua mikono, kamata vyote, kamata vyote walikuzika. Mali yako inarejea, fedha zako zinarejea. Inua mikono, rejesha vyote kwa jina la Yesu. Rejesha mali yako, rejesha ndoa yako. Akaka ondaraba indarabarabara indarabaraba ondarabaka indarabaka. Yuko binti umekamatwa na bibi yako, umekamatwa usisome shule. Walisema huyo ni malikia, huyo ni malikia, huyo ni malikia, huyo ni malikia. Inua mikono, waliokushikilia au ni maakida, au ni maakida. Ninamuona mama umeshikiliwa pale kazini kwako, pale kazini kwako, pale kazini kwako, wameshikilia cheo chako, wameshikilia kazi yako, wameshikilia kibali pale kazini kwako. Inua mikono sasa, narejesha kwa damu ya Yesu Kristo. Ninapiga huyo aliyekushikilia, walikoshikiliwa, walikoshikiliwa, sasa narejesha, sasa narejesha. Ulishikiliwa kwenye familia yenu, kwenye familia yenu walisema hapana kuolewa, hapana ndoa. Napiga mizimu ya Wahaya pale Bukoba, nyaruju zao, nyaruju zao, vibuyu vyao, pasua sasa. Piga majoka, majoka yao, majoka yao, majoka yao, majoka yao, majoka yao, majoka yao yanapigwa, yanapigwa. Piga au chui, piga au chui, piga sasa. Na kwenda Kagera, piga sasa pale Kagera, pale Kagera, Wahaya walioshikiliwa kwenye vijumba vya mizimu, kwenye vijumba vya mizimu, sasa mnatoka, sasa mnatoka. Wewe ni nyaruchu, wewe ni nyaruchu, unapigwa sasa, unapigwa sasa kwa damu ya mwana-kondoo. Piga sasa, piga sasa, piga sasa pale Kagera, pale Kagera. Inua mikono, kemea hiyo mizimu, hiyo mizimu ya shangazi yako, shangazi yako alikufunga usiolewe, alikufunga usizae. Piga sasa, piga sasa. Hao mabibi, hao wajomba wanaokufanya daraja, piga daraja lao, piga sasa, piga sasa, piga sasa, piga sasa. Hiyo ndoa yako inatoka, inatoka, inatoka ulikofichwa, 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 unatoka, unatoka, ulizikwa, ulizikwa, unatoka, unatoka, ulikozikwa, unatoka, ulikozikwa. Inua mikono, inua mikono, rakasakaba, inua mikono, inua mikono yako kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya mwana-kondoo. Kataa, kataa kifuniko, toka chungu, toka chungu, chungu cha wachawi, toka sasa. Walifunika hiyo akili yako, walifunika huo ufahamu wako, walifunika hiyo maisha yako, toka sasa. Napiga majoka yao, napiga majoka yao, napiga majoka yao. Endelea kuomba nyuma kama, inua mikono, tunaendelea kuomba, inua mikono yako. Raka seraba, raka seraba, raka seraba, raka seraba, ninarabaka, riandarabaka, na kwenda Kilimanjaro kwenye masare, piga masare yao, piga masare zao, piga sasa, piga masare, piga masare, piga masare, Piga masare, piga masare. Ulikamatwa pale Kilimanjaro, ulikamatwa pale kwa Wachaga, ulikamatwa pale kwenu, ulikamatwa pale kazini kwako. Wanaachia jina lako, jina lako. Inua mikono, unarejeshewa vyote, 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 vyote vinarejea. Kamata sasa, piga sasa, piga sasa. Kila pando, kila pando, kila pando, kila pando la kichawi linaondoka, kila pando.